Wewe muongea kuhusu muziki bwana, wewe nitakutoka kwenye interview sasa hivi hapa, unasikia?
Ngoja. Ngoja. Usiondoke.
Just talk about my music only.
Sawa, sawa. Tunaweka vitu sawa.
Sijaja hapa nisikie kitu gani sio naweka sawa bro. Wewe muongea kuhusu muziki bwana, wewe nitakutoka kwenye interview sasa hivi hapa, unasikia?
Usiondoke.
Just talk about my music only.
Sawa, sawa. Tunaweka vitu sawa.
Sijaja hapa nisikie kitu gani sio naweka sawa bro. Wewe umetumwa nini?
Yes bana, moja kati ya video ambayo inasambaa kwa kasi kupitia mitandao ya kijamii ni kuhusiana na video ya interview ambayo alikuwa anafanyiwa Baraka Da Prince kupitia kituo cha Mjini FM ambacho kinasimamiwa na Sallam SK. Sasa tunaona moja kati ya swali ambalo Baraka Da Prince alikuwa akiulizwa na moja kati ya watangazaji kupitia kipindi kile pale ni kuhusiana na yeye na Alikiba, nini hasa kiini cha ugomvi wao. Sasa kabla bado mtangazaji hajamaliza kumuuliza Baraka Da Prince kuhusiana na swali ambalo lilikuwa likimhusu Alikiba, Baraka Da Prince bwana alimkatisha mtangazaji yule pale na kumwambia kabisa, achana na mambo ya Alikiba, endelea kuongea kuhusu mziki wangu. Lakini mtangazaji aliendelea na kumwambia kwamba nataka tuweke sawa kama kuna tatizo hivi, lakini Baraka Da Prince akaenda mbali zaidi na kumwambia kwamba au umetumwa nini? Kama vipi mimi naweza nikatoka kwenye interview. So mtangazaji yule katika ile moment ya kuweka sawa kabisa yeye na Baraka Da Prince, ndipo akajikuta Baraka Da Prince bwana anaachilia mbali zile mic na kutoka nje kupitia ile interview. Sasa hii ni moja kati ya trending ama video ambayo inasambaa kwa kasi kupitia peji mbalimbali za udaku ikimuonesha Baraka Da Prince kususa interview baada ya kuulizwa kuhusiana na msanii Alikiba. Na tunafahamu awali Alikiba alikuwa ni mmoja kati ya msanii ambaye anamsimamia Baraka Da Prince kupitia Rockstar 4000 ambayo Alikiba ndo alikuwa mkurugenzi kupitia record label ile pale ya Afrika ambayo inasimamia wasanii. Lakini kuna kutokuelewana kati ya Baraka Da Prince na Alikiba ambapo kulikuwa kukiendelea na kupelekea Baraka Da Prince kujitoa kupitia usimamizi wa Rockstar na kuanza kufanya kazi yeye kama yeye. Sasa kukawa na mwendelezo hivi pale tu linapokuja suala la Baraka Da Prince kuulizwa kuhusu Alikiba, basi Baraka Da Prince amekuwa ni mkali sana na kureact opposite kuhusiana na jambo kama ile hapa ambalo alikuwa akiulizwa kuhusiana na msanii Alikiba. Sasa walimwengu wanatamani kufahamu, je, ni nini hasa, ni kitu gani ambacho Alikiba alimfanyia Baraka Da Prince? Maana yake linapokuja suala la Alikiba kuulizwa, yani Baraka Da Prince kuulizwa swali kuhusu Alikiba kumekuwa kuna ugumu sana, lakini Baraka Da Prince ameonekana akiwa na hasira sana pale tu anapojibu swali kuhusiana na msanii Alikiba. Tunakumbuka kuna kipindi ambapo Baraka Da Prince aliweza kuulizwa kuhusiana na ni nani hasa ni msanii mkali kati ya Diamond Platnumz na Alikiba. So Baraka Da Prince aliweza kujibu kwamba usifananishe vitu vya kijinga. Diamond Platnumz ni level ya Afrika, huwezi kuwafananisha na wasanii wengine wote. So ni kama vile alimkataa mwandishi kuhusiana na swali kama ile hapo, lakini haikuishia hapo. Baraka Da Prince pia aliweza kuulizwa kuhusiana na Alikiba kwenye moja ya interview na kituo kimoja hapa town. So Baraka Da Prince akasema kwamba kwa sasa bana haoni kama kuna nafasi ya kumwongelea Alikiba kwa sababu Alikiba ni level ya chini sana, labda angekuwa ni Diamond Platnumz angemwongelea kwa sababu ni moja kati ya msanii ambaye anafanya makubwa sana kupitia muziki wa Tanzania na amekuwa moja kati ya inspiration kwa vijana wengi ambao wanafanya mziki wa Tanzania. Sasa swali ni kubwa tu, ni kipi hasa ama Alikiba alimfanyia kitu gani Baraka Da Prince? Kwa sababu tunafahamu walikuwa ni washikaji sana back in the days. Tunafahamu ile Siachani Nawe ni moja kati ya ngoma ya Baraka Da Prince ambayo ilipewa support ya nguvu na msanii Alikiba, na Alikiba aliweza kukutana naye kupitia joint moja tu ambayo ilifanya vizuri kabisa town. Lakini sasa hivi mambo yamebadilika sana, imekuwa kama paka na chui. Lakini linapokuja suala la Alikiba bwana kuzungumziwa na Baraka Da Prince, basi jua kabisa Baraka Da Prince atamzungumzia negative Alikiba kuhusiana na swali ambalo aliweza kuulizwa. Lakini hauko Alikiba, mtu ambaye japo kuwa alikuwa akizungumziwa vibaya na Baraka Da Prince, lakini amekuwa ni mtu ambaye hataki kabisa kujibu kuhusiana na lolote lile ambalo Baraka Da Prince amekuwa akimzungumzia vibaya. Na tunafahamu Alikiba aliweza kuulizwa kupitia moja ya mahojiano na Clouds FM, so aliweza kufunguka kwamba yeye afahamu ni kipi hasa ambacho kinamsibu Baraka Da Prince, lakini yeye hajui ni kwa nini Baraka Da Prince amekuwa akimzungumzia vibaya. Kwa upande wake Alikiba alisema kabisa ana tatizo na Baraka Da Prince, ila yeye afahamu ni kipi ambacho kinamsibu Baraka Da Prince mpaka kupelekea anamzungumzia vibaya kupitia interview ambazo anafanya. So kwa Alikiba ni kama ana noma na Baraka Da Prince, lakini pia ni mtu ambaye ukifuatilia kupitia mitandao ya kijamii, although Baraka Da Prince atamzungumzia vibaya, lakini Alikiba bwana amekuwa ni mtu ambaye ajibu chochote kuhusiana na zile diss kutoka kwa Baraka Da Prince. Sasa kuna wale wazee wa kuchimbua chimbua mambo anakuambia kwamba inawezekana bwana Alikiba akawa labda ametoka na bebe yake. Ni watu ambao wanachimbua mada kupitia zile comment kutoka kwa mashabiki, kwa sababu kuna watu ambao wanaenda mbali zaidi wanasema kwamba hasira kama hizi bwana ni hasira za ndani sana. Unaweza kukuta bwana kuna kitu ambacho kiliweza kufanyika ama Alikiba aliweza kumfanyia kitu cha ndani sana Baraka Da Prince. Sasa Baraka Da Prince akaona kabisa huyu sio mtu wa kuwa na ushikaji naye. So hizo ni moja kati ya maoni kutoka kwa mashabiki ambao wamekuja kucomment kuhusiana na hii video ambayo ina trend kwa kasi ikimuonesha Baraka Da Prince akitoka mjengoni, akitoka studio Masaki pale kwenye studio za Mjini FM baada ya kuulizwa tu swali kuhusiana na Alikiba. Yaani si kwa ubaya, watangazaji wanataka kufahamu kuhusiana na yeye na Alikiba, nini chanzo cha ugomvi wao, je, wanaweza kuweka sawa, kama vile tu Harmonize ambavyo anaulizwa kupitia moja ya interview kuhusiana na yeye na Diamond Platnumz, lakini tumemwona Harmonize akijibu, lakini sio kutoka ama ku ignore swali ambalo ameulizwa na watangazaji. Yes bana, hii ni story kubwa ambayo ina trend up kupitia mitandao ya kijamii. Jonas kupitia Binti Kigoma TV. For more details tukuletee zile zote ambazo zinaendelea kupitia mitandao ya kijamii. Mimi naitwa Jackson Jambele Bizman na komeka safi kabisa.